Ukumbuke sisi tumeishi ndani ya Wasafi. Kuna baadhi ya vitu vikitoka vikiwa vinaambatana na ukweli fulani, kama vilitoka ndani tunaanza kupanic. Kama lengo ni kutetea biashara ya kila mtu atetee biashara yake, ndio hapo unakuta labda mnaanza kukoseana. Unaelewa vizuri? Kwa hiyo sio lengo lilikuwa sio kukoseana, ni biashara ndio inakuwa inaleta hiyo mikingamo, kwa sababu kama leo itatengenezwa scenario ambayo unajua kabisa imetoka ndani ya Wasafi, kwa namna ambayo unavisikia hii mimi nilivyoishi pale, itakuwa imetoka direct Wasafi. Mimi nikiipata ile kwa kuharibu biashara yangu nitamind. Kwa hiyo nikimind na mimi nitaanza sasa kureact vibaya. Lakini sio kukoseana, ni kutetea biashara yako. Mimi imagine mimi muda huu hapa nikitia huruma nikafa, watu watafurahia.
Bwana
Kwa hiyo mimi nitakapoona kitu kibaya kinazungumzwa na nikiimagine kitatoka kama ndani, nitamind tu yani, kwa sababu hata ingekuwa yeye au mtu mwingine angemind pia.
Hapo hapo.
Yes, lazima useme bwana mama hiki sio sawa. Ni kama vile nimeona tu ndugu zangu mnagombana katikati ya shughuli yangu vipi?
Inakuwa
Ayo, hii sio sawa. Kama hii ni sherehe ya kwangu, tusherehekeni yote ipite, afu tutagombana.
Haya.